Juu ya vijana wetu wanaotumia madawa haya, lakini mnatumiza, mnaoleta ni nyinyi viongozi, shehena za madawa ya kulevya. Mtandao wenu ni mkubwa, hiyo sio vema. Tanzania mnavyosema bila madawa ya kulevya inawezekana, itakuwa ni ngumu, kwa sababu nyinyi ni wadau mnaoleta mizigo hiyo.
Tulia kidogo mzee, tulia kidogo. Mpenzi mtazamaji, nakuomba tu nisikize kwanza kabla nikuwekee maneno ambayo alizungumza huyu mzee, ambayo ni maneno mazito sana. Zaidi ya hapo, nitakuwekea vile Rachel aliweza kusisitiza kuhusu haya haya maneno ambayo huyu mzee anazungumza. Ni maneno mazito na ni maneno makali sana, na hata natamani sana umsikize kwanza huyu mzee. Lakini kabla nikuwekee huyu mzee, acha nikuwekee kidogo tu usikie kile ambacho Rachel aliongea. Hebu msikize Rachel kwanza.
Madawa ya kulevya ni yeye. Kipindi hiki cha Ramadhani, kipindi cha kutubu, yeye yuko Arusha, katoa bilioni 300, bilioni 300 ili mzigo wako madawa ya kulevya uachiwe.
Yes, hicho ndicho ambacho Rachel alizungumza, na kuna mambo mengi sana hapo mbele ambayo aliweza kuzungumza na ambayo nitakuwekea hapa mbele kabla baada ya wewe kumsikiza huyu mzee. Hebu msikize.
Na wewe Mama Simba, mbuga ya Serengeti, umeshaanza kutafuna watoto na kuwapa majeruhi watoto wengine umewafikia kaburi moja. Inaumiza sana. Wajane ndani ya mbuga ya Serengeti ni wengi, sio tabia nzuri. Tanzania ni ya wote, sio mali yako. Nakuja tena, hata kama nitakata pumzi katika matibabu haya, tunahangaika kufungua vituo vya soba juu ya vijana wetu wanaotumia madawa haya, lakini mnatumiza, mnaoleta ni nyinyi viongozi, shehena za madawa ya kulevya. Mtandao wenu ni mkubwa, hiyo sio vema. Tanzania mnavyosema bila madawa ya kulevya inawezekana, itakuwa ni ngumu, kwa sababu nyinyi ni wadau mnaoleta mizigo hiyo. Huyu mtumiaji mdogo mdogo hawezi kwenda kufuata mzigo huko. Hiki kitendo nacho na kilani sana, maana yake vitendo vinavyoendelea hivi havistahili.
Yes, na hicho ndicho ambacho kinaendelea pale Tanzania. Mnakumbuka kuna meli ambayo ilinaswa na madawa za kulevya. Mambo ilienda hivyo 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 hivyo, imepotea. Pesa ndio hizo zimetumika. Madawa hata saa hii ikitafutwa haipatikani, ishapotelea kwa wananchi. Na ndio maana huyu mzee anasema kuwa Tanzania hakutaisha madawa za kulevya kwa sababu nyinyi viongozi, nyinyi ndiye ambao mnaleta madawa za kulevya Tanzania. Na ndio maana hata kufanywe maombi gani, hata kufanywe nini, msako gani, madawa za kulevya hazitawahi isha Tanzania. Imagine kiongozi mzima akileta madawa ya kulevya meli mzima full package, alafu mseme kuna taifa hapo? Hakuna, ni kubaya. Tanzania imechafuka na mwenye ameichafua ni huyu huyu mmoja tu, Samia Suluhu Hassan. Yeye pamoja na vibaraka wake ndio wameshikiliana hivi kuimaliza Tanzania, na ndio maana mnasikia wale ambao wanaona, wale ambao wanafuatilia na kuona kila ambacho kinaendelea, ndio maana mnawasikia wanapiga kelele kila kuchao kwa mitandao. Rachel ni mmoja wao ambaye mara mingi sana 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 tumemsikia akipiga kelele kwa mitandao, na si kelele mbaya, ni kelele mzuri, ni kelele ambayo inatoa information ya chenye ambacho kinaendelea pale Tanzania. Anawahatarisha na kuambia kila ambacho kinaendelea ni hiki. Ni muda umepita na si muda mwingi sana tangia meli Iweze kunaswa na madawa ya kulevya. Ila tu hayo mambo yameendaenda hivyo hivyo tu kiurahisi tu, ni kama hakuna kitu kilitendeka. Mbona? Ni kwa sababu haya madawa ya kulevya yanamuhusu Samia Suluhu Hassan mwenyewe. Yeye ndiye anajua kila ambacho kinaendelea Tanzania. Yeye ndiye anajua haya madawa anayapitishaje hadi yanafika Tanzania. Nilikuwa naomba umsikize sana Rachel kila ambacho anazungumza, na nikuombe tu jambo moja, mpenzi mtazamaji, unavyoendelea kumsikiza Rachel kila ambacho anakizungumza, na kuomba sana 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 uniwekee like kwenye hii video, na kama hujasubscribe, hebu angalia hapo chini kwenye jina subscribe, bonyesha hapo ni subscribe na umsikize kwa umakini kila ambacho Rachel anazungumza. Hebu msikize.
Ndugu wa Tanganyika, huyo Samia ni mtu ambaye hafai kwa vyovyote wala kwa vyovyote. Sio mtu huyo, ni zaidi ya mnyama, ni shetani. Apingwe kwa nguvu zote, apingwe kwa nguvu zote. Fikirieni kabisa, hakuna mtu ambaye hajaona jinsi amevyoua watu na kuteka watu na kupoteza watu. Huyo Samia Suluhu Hassan. Na bado huyo Samia, madawa ya kulevya ni yeye. Kipindi hiki cha Ramadhani, kipindi cha kutubu, yeye yuko Arusha, katoa bilioni 300, bilioni 300 ili mzigo wako madawa kulevya uachiwe. Kipindi cha Ramadhani, yani haangalii vyovyote. Mtu huyu sio, ni kichaa. Samia ni chizi. Sasa ili chizi linatakiwa kuunfollow. Msifollow akaunti yake, unfollow, tokeni kwenye akaunti yake. Hafai, na apigwe, apigwe, apigwe tena. Kipindi cha wanawake dunia huwezi kusema kwamba leo ni siku ya wanawake na fly na relax, huwezi kabisa. Kwa yaliyotokea kabisa huwezi. Huwezi kukaa kabisa kuanza kufurahia kufanya nini, no. Kuna watu wamepoteza familia, na zile familia awe ni ndugu yako yumo awe hayumo, au ile ni taifa, wameuawa watoto, wamenyimwa haki watoto wale. Tanganyika tumenyimwa haki, mauaji yaliyozidi kuendelea na bado watu wanavyozidi kupelekeshwa. Huyu hawa hawafai kabisa, hawafai hata kwa nini. Ambacho naweza nikasema ni kwamba Watanganyika, ushindi unakuja. Samia mwenyewe atakimbia. Samia nakwambia utakimbia. Abduli mtakimbia. Haiwezekani uwe muuaji, uwe mtekaji, mpoteza watu, mnyima watu kuongea, haki za kuongea, watu hawawezi kuongea, watu kujieleza, kukukosoa, kuwapangia watu mpaka sehemu ya kulala. Hiyo sio Tanganyika. Huu ni ugaidi uliopitiliza. Haufai, haufai Samia, ufai tena.
Yes, vile ambavyo mnaona na vile ambavyo mmesikia, mambo yanaendelea kukaa magumu sana pale Tanzania. Ingawaje ukiangalia Tanzania kwa mtazamo wako tu, kuiangalia tu hivi, utaona kuwa iko sawa, utaona kuwa kila kitu kiko salama, hakuna lolote baya ambalo linaendelea. Lakini Tanzania inaendelea kupotea siku baada ya ingine. Tanzania inaendelea kuisha kila kuchao, kila siku. Na ni nani ambaye anaipoteza? Ni Samia Suluhu Hassan mwenyewe akishirikiana na vibaraka wake Wao ndo wanaimaliza Tanzania, tukianzia kwa mauaji, tukianzia kwa utekaji, unyanyasaji, ambapo hadi kufika sasa hivi Tanzania hawana hata uhuru wa kuzungumza. Mtu hawezi toka hivi na akasimama na akazungumza, na ndio maana tuwashukuru sana na tuwaheshimu sana sana hao wanaharakati ambao tunawaona kwa mitandao, akina Mange, akina Recho, tuwaheshimu sana kwa sababu yale ambao wanayafanya ni ya muhimu sana na ni ya maana kwa Watanzania.